Karibu tena katika kipindi kizuri kipendacho Bible Doctrine ambacho kinaendeshwa na mimi mwinjilisti Michael Alexander Machumu, na leo tunaingia tena katika sehemu ya sita ambayo tunakwenda kujifunza kwa nini naiamini Biblia. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme ili uweze kupata hiki kitu tunachoweza kwenda kujifunza leo. Tunaweza tukapitia tena pale Wakorinto 4 mstari wa 6, Wafalme wa Pili 19 yote. Unaweza ukapata ufafanuzi wa kile ambacho tunakwenda kujifunza leo ili tuweze kupata uthibitisho. Na tunakwenda kulinganisha Biblia kwa Biblia na historia pamoja na wanatheolojia mbalimbali au watumishi wa Mungu, shuhuda zao walizoziandika katika vitabu vyao vilivyopita. Tuombe. Baba yetu mwema, asante kwa neema yako kuu, kwa maana umetupatia neema na rehema zako, fadhili na amani tele, ambavyo tunaendelea kujifunza neno lako kuu. Roho wako Mtakatifu akapate kushuka kwa pamoja nasi tutakapokuwa tukijifunza. Yesu, tunakuomba akapate kutuelewesha, kutufundisha na tuhekimishe tuweze kuurithi ufalme wa milele. Tunaomba hayo machache nikiamini kuwa utatenda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nawezaje kuiamini Biblia? Kwa nini naiamini Biblia? Sehemu ya sita. Ni sauti ya Kristo inayoongea kupitia wazee na manabii tokea siku za Adamu hadi matukio ya mwisho na wakati wa wakati. Mwokozi anadhihirishwa kwa uwazi kabisa katika Agano la Kale kama ilivyo katika Agano Jipya. Ni nuru kutoka unabii uliopita ambayo hueleza kwa uwazi na uzuri maisha ya Kristo na mafundisho yake katika Agano Jipya. Miujiza ya Kristo ni uthibitisho wa uungu wake, lakini ushahidi wenye nguvu zaidi kuwa yeye ni mkombozi wa ulimwengu unapatikana kwa kulinganisha unabii wa Agano la Kale na historia ya Agano Jipya. Kila taifa ambalo limechomoza duniani na kuwajibika limeruhusiwa kujaza nafasi hiyo ili ukweli udhihirike iwapo litatekeleza matakwa ya mlinzi mtakatifu wa kimbingu. Unabii umetabiri uinukaji wa mafanikio ya himaya kuu za dunia: Babeli, Uamedi, Uajemi, Uyunani na Rumi. Kwa kila falme, kama ilivyo kwa mataifa yenye nguvu kidogo, historia imejirudia yenyewe. Kila moja inao muda wa kutainiwa, kila moja imeanguka mtihani, utukufu wake umetoweka na uwezo wake utakoma. Hivyo tunaweza tukaangalia nafasi kubwa ya uwezo wa kuweza kuangalia juu ya nabii hizi na kuweza kulinganisha katika Agano Jipya na Agano la Kale. Agano la Kale, kama tulivyoona mnamo juma lililopita ama katika wiki zilizopita, hayo mafungu yaliyopita hapo katika somo la tatu, la pili, la nne na la tano, upo unabii tele katika Biblia ambao hutoa ushahidi mkuu kuthibitisha usahihi wa Biblia, iwe ni katika Agano la Kale ama Agano Jipya. Utimilifu wa unabii huo unadhihirisha vile maagano yote yalivyo ya kutumainiwa, kila moja likithibitisha mwenzake. Lakini lipo jambo la zaidi. Kwa miaka mingi wakosoaji wakuu wametuambia kuwa Biblia haiwezi ikatumainiwa. Hata hivyo, hakuna nakala kamili za Agano la Kale la Kiebrania zilizokuwepo kabla ya mwaka 900 baada ya Kristo. Ni hakika ukizingatia kutokuwepo kwa mashine za kurudufu, makosa mengi yaliingia katika aya hizo. Hivyo ni kwa vipi Agano la Kale laweza kutumainiwa? Na tumeona hata katika karne hii ya 21 tumecheki kwamba kuna mavumbuzi tena mengine ya kitabu cha Waebrania ambayo yamepatikana tena. Kwa hiyo Bado Biblia Takatifu hatujawa na idadi sahihi ya vitabu ambavyo tayari vimetokea katika ulimwengu na kuonekana na kupatikana ili watu waweze kusoma. Ndipo mapema mwaka 1947 ulimwengu uligundua kile ambacho kimeitwa mavumbuzi makuu ya mabaki ya mambo ya kale katika mapango karibu na Bahari ya Chumvi. Magudulia ya zamani yalivumbuliwa yakiwa na kile kijulikanacho leo kama magombo ya Bahari ya Chumvi, mengi yake yakiwa na maandishi tangu mwaka 150 KK hadi mwaka 70 BK, ikimaanisha kuwa maandishi hayo ya Biblia yana umri zaidi ya miaka 1000 yalinganishwapo na maandishi mengine ya Biblia yajulikanayo leo. Kama hivyo nilivyokuambia kwamba kuna mavumbuzi mengine yaliyotokea katika miaka ya hivi karibuni 2020, 19 mpaka 22 hapa, kwamba kuna kitabu cha Waebrania kimegunduliwa tena. Katika nakala hizo za maandishi ya kale kulikuwepo kitabu kizima cha Isaya na visehemu kadhaa vya vitabu vingine vya Agano la Kale. Kitabu cha Samueli katika gombo zee kilipatikana vile vile, zilikuwemo sura mbili za Habakuki. Katika kulinganisha nakala hizi zilizopatikana katika Bahari ya Chumvi na maandishi mengine ya maandiko, wasomi walishangaa kugundua jinsi Biblia zetu za leo zilivyo sahihi. Kwa ujumla, kulikuwepo na usahihi mkuu uliojidhihirisha katika uandishi. Na kasoro ya ukosoaji wa herufi taajia ilikuwa nadra mno. Uvumbuzi wa magombo ya Bahari ya Chumvi umetupatia ushahidi wa nje wa vile Agano la Kale ilivyothabiti. Hivyo tunaweza tukaangalia ushahidi mwingine wa Agano Jipya unaotokana na nakala za awali. Yaani hivyo nitakuwa mkweli kwako. Nilipogundua kuwa hakuna nakala za awali za Agano Jipya, niliingiwa na mashaka makuu hata mimi mwenyewe. Nilifikiria iwapo tulizo nazo ni nakala za nakala za nakala, nitakuwaje na ushahidi kuwa Agano Jipya tulilo nalo sasa linaloshabihiana kile kilichoandikwa na awali? Nenda kasome katika kile kitabu cha Lee Strobel, The Case for Christ, Grand Rapids, March Zondervan, mwaka 1998, ukurasa wa 58 na 59. Nimenukuu hapo. Swali zuri. Hapana, hapa tena twapaswa kujioji wenyewe. Je, Mungu asingaliweza kutuachia chanzo cha kutumainika kutuwezesha kuyajua mapenzi yake? Isitoshe, si zaidi sana kwamba atatupatia sababu za msingi kutuwezesha kutumaini chanzo chochote kilicho alichotuachia. Nahisi kwenye somo la tano lililoonyesha uvumbuzi wa magombo ya Bahari ya Chumvi ni muhimu kwetu ili kupata usahihi uthibitisho wa Agano la Kale. Je, twawezaje kupata ushahidi jinsi hiyo kuhusu Agano Jipya? Jambo la kushangaza sana kuhusiana na Agano Jipya ambalo tupatia ushahidi kwa ajili ya kutumainiwa kwake kutokana na ukweli kuwa nakala zake za awali bado zinapatikana na wingi kuliko maandishi mengine ya nakala. Bwana ametuachia utajiri mkuu wa nakala za awali kuonyesha usahihi wa Agano Jipya, kama nilivyokuambia kwamba hata Agano Jipya katika mwaka wa 19 mpaka 22 hapa kuna magombo ya historia tena yaliyovumbuliwa kwa kitabu cha Waebrania. Kulingana na wanazuoni Norman Geisler na William Nix anasema, ninanukuu, Agano Jipya sio tu kwamba limedumisha nakala zake za asili kuliko maandishi mengineyo yote, bali pia kimedumisha usafi wa usahihi wake kuliko kitabu kinginecho chochote kile kikubwa, usahihi wa zaidi ya asilimia 99.5. Mwisho wa kunukuu. Soma pale Lee Strobel, The Case for Christ, Grand Rapids, Mitch Zobes, mwaka 1998, ni ukurasa wa 65.
Vile vile upo ushahidi kutoka nje ambapo zipo nukuu na dondoo tele kutoka katika nakala za asili zipatikanazo katika ufumbuzi wa maandiko, hotuba za Injili katika nyaraka za wazee na viongozi wa kanisa la awali. Wazee wa kipindi cha mitume wakiandika katika mwaka wa 90 BK na 160 BK walionyesha uelewa mkuu wa Agano Jipya. Ushahidi huu kutoka nje ulionyesha kuwa hotuba hizo za maandiko ndizo zilizosomwa mnamo huduma za ibada. Kufikia katikati ya karne ya 20, zaidi ya hotuba hizo 1400 zilikuwa zimetambuliwa. Maadamu hotuba hizo hufanana sana na Agano Jipya tulilo nalo leo, maandishi hayo ya kale ya wazee wa kidini hutupatia sababu za msingi za kutumaini kulikubali Agano Jipya kuwa ni sahihi, japo limepitia kipindi kirefu cha miaka mingi bila kufanya nini? Kufahamika. Na hivyo tunaweza tukawa na tumaini kabisa kwamba sasa kitabu Agano Jipya na Agano la Kale vyote vinafatana kama tulivyoanzia kuanisha Biblia Agano la Kale kwa Agano Jipya, Agano la Kale kwa historia, Agano Jipya sasa tunawanisha na historia ili tuweze kuangalia kwamba ni kweli, je, hivi vitu vinakuwa viko sahihi na kila kimoja kinakuwa kinafatana kutokana na jinsi ambavyo Mungu aliwasaidia watu wake kuweza kuandika hivi vitabu. Na lazima akili yetu ielimishwe na kuadibishwa kupenda usafi, kupenda mambo ya kiroho. Hakuna budi kuhimiza, ndiyo lazima uhimizwe ikiwa unahitaji kukua katika neema na ujuzi wake wa milele. Kwa hiyo huwezi ukapenda kitu kama isipokuwa umeufanya moyo wako uweze kupenda kile kitu na kuweza kuamini. Hivyo unaweza ukajikuta unashindwa kuamini kwa sababu ya kuweza kushindwa ku control akili yako. Na ushahidi mwingine nitakuletea wa sehemu ya pili ambao wa ndani ya Biblia, wa ndani zaidi, ambapo sasa tunaenda kuchunguza. Na kama tunavyoendelea kuona, dhana kuwa ufufuo wa Yesu ulitokana na kauli za wanafunzi wenye wenda wazimu haileti maana kabisa kwamba hata wanafunzi wa Mungu kwao walikuwa ni hafifu wa uwezo wa kuelewa. Wengine walidai kwamba ufufuo wa Kristo ni kisa cha kubuniwa tu kilichotungwa na wanafunzi wake. Lakini hiyo yote bado tunaweza tukajithibitishia kutokana na kile unachokijua kuhusu maisha na majaliwa ya wale wafuasi wa awali wa Yesu. Upitie historia ya wale, je, wangalikuwa na sababu gani ya msingi kuunda kisa cha jinsi hiyo? Je, ni sababu ya mamlaka yao, umashuhuri au pesa walizokuwa nazo? Haiwezekani wao wakiwa wamekataliwa na watu wao na kubezwa vikali na viongozi wa kidini na kuteswa pasipo huruma ya umakini na kila mtu. Kamwe wanafunzi hawakupata mamlaka ya kidunia wala umashuhuri wala fedha kutokana na tangazo lao kuwa Kristo amefufuka. Wala hawakuweza kupata hiyo yote. Kinyume chake, walipoteza kila kitu katika ulimwengu kiwezacho kuwapatia usisitizaji wao kuwa Kristo amefufuka. Baadhi wametoa hoja kuwa ingawa wanafunzi waliunda kisa hicho kwa maslahi yao binafsi, mambo yaliwaendea kombo mipango yao, ila wanadamu wengine ila kudumu kutangaza ufufuo wake. Tatizo pekee ni kwamba Injili hazikuwa zimeandikwa mpaka miaka mingi baada ya ufufuo. Kama wanafunzi walikuwa na matumaini kupitia kisa cha kutunga cha ufufuo wa Yesu Kristo, wangepata utajiri na ustawi kipindi hicho mapema, kuwa kwamba wangepata fursa na uwezo wa kuweza kuingiza, lakini hawakuwa na nia hiyo. Kwa nini karne nyingi baadaye, muda mrefu baada ya kuwa fursa tele za kuwekeza kujitenga zilizoibuka zilishindwa vibaya, waliendelea kung'ang'ania licha ya gharama kuu kwao mmoja kwa mmoja kuendelea kupata hizo hasara, lakini wao waliendelea kuamini na kuweza kuona kwamba Kristo aliyeahidiwa ndiye yule yule ingawa jamii ya kidunia inaendelea kupotosha na kuondoa tumaini kwao. Hata hivyo, Paulo anawaambia watu kwamba Yesu baada ya ufufuo aliwatokea watu zaidi ya 500, wengine wao wakiangalia ni wakati wa Paulo. Kwa maneno mengine, Paulo na ujasiri sana aliongea juu ya ufufuo wa Kristo kiasi kwamba anawaalika watu kuongeza na miongoni mwa wale watu 500 ambao bado wako hai na waulize ili wawaambie kile walichokiona. Na jambo moja alilofanya Paulo au uweze kuwa ni uhakika na ushahidi zaidi ni kwamba yeye binafsi amepata uzoefu wa kuwa shahidi wa Yesu kuwa amefufuka. Soma pale Matendo 9 mstari wa kwanza hadi wa 9. Unaweza ukapata huo ushahidi kwamba Paulo alichokuwa akizungumza ni kitu ambacho ni ushahidi tele, na alikuwa anajua wazi kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Anasema, lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akawaendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi ili akiona watu wa njia hii waue waume kwa wake wafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. 6. Lakini simama uingie njiani, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda. 7. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofuka, hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala anywi. Hapo ndipo unapoweza kupata ushahidi kwamba hata Paulo mwenyewe alitokewa na Kristo wakati alipokuwa akifanya ziara zake za kuweza kuwaangamiza watakatifu wa Mungu waliokuwa wakieneza neno la Mungu. Lugha ya maandishi ya vitabu vya Agano la Kale. Mungu anao mashahidi waaminifu ambao amewakabidhi ukweli na hao walilihifadhi neno la Mungu. Maandishi ya kale ya maandiko ya lugha ya Kiebrania na Kiyunani yamehifadhiwa kwa zama zote kwa muujiza mkuu wa Mungu. Hivyo licha ya magombo yaliyopatikana katika Bahari ya Chumvi, upo au wapo mashahidi wengine wawili wenye kutetea usahihi wa Agano la Kale. Ushahidi wa kwanza ni ile tafsiri ya Kiyunani ya Agano la Kale ijulikanayo kama Septuagint, neno limaanishayo 70, kutokana na kwamba tafsiri hiyo ilifanywa na watu 70 kwa muda wa siku 70. Na ushahidi wa pili ni gombo lililohifadhiwa na wa Samaria lipatikanalo leo huko Nablus, Palestina. Yumkini ndiyo sababu R. Harrid, mtaalamu wa Agano la Kale, alisema, ninanukuu, sasa twaweza kuwa na uhakika waandishi wa kale walifanya kazi yao kwa umakini na usahihi mkuu katika Agano la Kale, japo zama za mwaka 225 KK, mnamo wakati huo zilikuwepo tu nakala mbili au tatu za kutumika kurudufu zingine. Nakala hizo zilikuwa na ulinganifu wa karibu mnamo kiasi cha kutufanya tusadiki kuwa kazi ya kurudufu maandiko ya Agano la Kale ilifanyika kwa uaminifu na umakini mkuu. Kwa kweli itakuwa na mashaka kwa pupa tutakapopinga kuwa Agano la Kale tulilo nalo leo ni sawa kwa ukaribu mno na lile Ezra alilotumia kufundisha Torati kwa wale waliorejea kutoka uhamishoni Babeli. Mwisho wa kunukuu. Soma kitabu cha R. Harris, Can I Trust My Bible? Chicago Moody Press mwaka 1963 ukurasa wa 124. Hivyo Ndivyo tunaweza tukapata namna ambavyo watu wengi wanavyokuwa wakishuhudia, wakitoa ushuhuda nyingi juu ya maandiko matakatifu. Na sasa tunapokuwa tukiendelea katika sehemu ya sita, hebu ninakuomba usiweze kuondoka katika kufuatilia maandiko haya. Ninaomba uweze kunifuatilia katika YouTube Michael Machumu, ama katika Facebook Bible Doctrine, ama Michael Alexander. Utaweza kupata pale mafundisho yote ambayo yanapatikana pale, ama unaweza ukanipigia ama WhatsApp kwa 0769020476 au 0789020476 kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo zaidi kwa maswali na nyongeza zaidi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante kwa neema yako kuu, kwa maana umetupatia neema na rehema zako. Amani, furaha vikatawale katika maisha yetu. Tunapoendelea kutambua ukweli huu, Yesu tunakuomba ukapate kutupatia imani thabiti. Roho wako Mtakatifu akapate kuwa kiongozi wetu, akitufundisha na kutuhekimisha, akitukumbusha kila wakati kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu, na wakati wote itakuwa ni taa katika maisha yangu. Itaangaza maisha yangu pamoja na kizazi changu, na baada yangu hakutakuwa na tumaini jingine zaidi ya msalaba wa Kristo. Asante kwa kuwa unatusikia, asante kwa kuwa utaendelea kuwa pamoja nasi. Tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo, amen.